Yuboxtv.
Tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 1991, nyota iking'aa angani inaonwa na mamajusi wa kabila la Bemba ikichomoza kutokea mtaa wa Mansa jimboni Luapula katika familia ya shabiki mkubwa wa kandanda na klabu ya Mufulira Wanderers ya nchini Zambia. Ndelemo na vifijo vinasikiwa na majirani. Ni baada ya kijana kutoroka kutoka tumbo la mamaye akiwa salama na mwenye afya njema, na hii inageuka kuwa sherehe ya kuongeza shabiki mwingine wa kiume katika familia yao ya wapenda kandanda juu ya ardhi ya mpigania uhuru hayati Kenneth David Kaunda, ama kwa jina jingine akiitwa KK, rais wa kwanza wa Zambia. Kuzaliwa kwa mtoto huyu kunahitimisha uongozi wa jabali la siasa za ukombozi na kiongozi wa chama cha UNIP mwaka 1991 hayati Kenneth David Kaunda, na kuanza muhula mpya wa mwanasiasa machachari kutokea jimbo moja na kijana aliyezaliwa la Luapula. Huyu ni Rais Frederick Jacob Titus Chiluba, rais wa pili wa Zambia. Leo hii ardhi hii alipozaliwa kijana huyu ni mali halali ya Mheshimiwa Hakainde Hichilema, mfanyabiashara aliitafuta nafasi hiyo katika chaguzi 6 tofauti bila mafanikio, na hatimaye mwaka 2021 akafanikiwa kuwa rais wa 7 wa Zambia. Ni bahati iliyoje rais huyu na shabiki huyu mpya wa kandanda kuzaliwa mwezi mmoja, wakitofautishwa na mwaka na tarehe tu. Mmoja ni tarehe 4 na mwingine ni tarehe 18, wote ni mwezi wa 6. Mzee huyu shabiki wa kandanda anayefurahia ujio wa mtoto mpya kwenye familia na mawazo ya kuongeza shabiki wa mpira, hakujua kama aliyezaliwa sio tu shabiki wa kandanda bali ni fundi wa kuchezea tehama iliyogunduliwa na Mwingereza Mr. Lindon mwaka 1855, tehama ya utengenezaji wa mpira wa ngozi iliyokomesha utumiaji wa matumbo ya nguruwe kama mpira wa miguu. Huyu si mwingine bali ni amiri jeshi mkuu wa viungo wa kandanda Afrika, ambaye akiuagiza mpira unatii amri bila swali lolote, kama ilivyo ada ya amri za jeshi. Huyu ni mwamba wa jiji la Lusaka, kiungo mshambuliaji hatari Clatous Chota Chama, ambaye Baraka Mpenja uwanjani hupenda kumuita Tripple C aka Doctor. Umbo lake ni la kawaida, akiwa na urefu wa mita 1.73, fundi wa kuwaadhibu mabeki wa timu pinzani kwa guu lake la maajabu la kulia, akisaidiwa na guu la kushoto mara chache chache. Akiwa amevalia jezi namba 17, miguu yake inaweza kukuaminisha mpira wa miguu ni kitu kirahisi mno. Anavyozipiga pasi za mwisho za magoli, utabaki unajiuliza kwa nini unawashinda vijana wengi wa Kitanzania kama ni kitu chepesi kiasi hiki. Kama ilivyo kwa mchezaji mwenye Ballon d'Or 5 mzaliwa wa Ureno Christiano Ronaldo mwenye elimu ya sekondari, ndivyo ilivyo kwa kiungo bora wa mpira Clatous Chota Chama, ambaye alifanikiwa kupata elimu ya sekondari nchini Zambia na kuhitimu mwaka 2009 na kuelekea kwenye maisha halisi ya soka. Kama ilivyo kwa kiungo mshambuliaji Faisal Salum Toto, fundi wa Kizanzibari ya he, ambaye ufundi wake ulianza kuonekana katika timu ya taifa ya vijana under 20, ndivyo ilivyo kwa Tripple C mwamba wa Lusaka, ambaye kwa mara ya kwanza aliitwa katika timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 ya Zambia mwaka 2010, ingawaje hakucheza kwa mafanikio makubwa. Mwaka 2016 aliitwa kwa mara ya kwanza katika timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo baada ya kiwango bora alichokionyesha akiwa na klabu yake ya Zesco United ya Zambia. Ameendelea kuwa sehemu ya kikosi hiki cha Chipolopolo tangu mwaka 2016 hata sasa, akicheza pamoja na mafundi wengine wengi kama Chisamba Lungu, Chris Katongo, bila kumsahau rafiki yake kipenzi the left foot magician Larry Bwalya. Mwaka 2011 alianza kucheza soka la kulipwa akiwa na klabu ya Nchanga Rangers ya nchini Zambia, akisimamiwa na kampuni ya uwakala ya Brosoka Management. Lyon United mwaka 2011-12 walibahatika kuipata saini ya kiungo huyu. Mwaka 2013 Nchanga Rangers wakamrejesha mwamba kwa mkopo. Mwaka huo huo akahamia AL ITIHAD ya Misri, lakini hakubahatika kucheza mechi hata moja kwa sababu ya tofauti za kimkataba. Hapa Waarabu hawa wa Misri walishindwa kukamilisha malipo ya mchezaji huyu, hivyo kumfanya Clatous Chota Chama kurejesha majeshi yake nyumbani. Nyota ya kiungo huyu ilianza kung'aa Mwaka 2014 baada ya Zesco United kumsajili kwa mkataba wa miaka miwili mwaka 2014 hadi 2016. Akiwa klabuni hapo, nyota walioiona Mama Juice ikageuka na kuwa mwezi na kumulika sehemu kubwa yenye giza, akiisaidia Zesco United kufikia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Mwaka 2017 akahamia Lusaka Dynamos akitokea Zesco United. Mwaka 2018 scout wa klabu ya Simba wakiongozwa na Mzee Magori waliiwinda na kuipata saini ya mchezaji aliye chini ya kampuni ya Brosoka Management Clautas Chota Chama kwa mkataba wa miaka miwili, ikiwa ni masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Kelele za Simba kwenda Uturuki katika vyombo vya habari vya nchini Tanzania mwaka 2018 zilikuwa kubwa sana kuliko jina la mchezaji mpya aliyesajiliwa. Hivyo usajili wa mwamba huyu haukuwa usajili uliotikisa sana katika vyombo vya habari kama sajili nyingine zinavyotikisa. Lakini hii haikuondoa maajabu yaliyopo kwa kiungo anayetembea kwa maringo yaliyojaa kujiamini, utafikiri mguu mmoja mrefu mwingine mfupi. Baada ya maajabu aliyoyaonesha kwa msimu wa kwanza klabuni hapo, ikamfanya bilionea mwenye umri mdogo zaidi barani Afrika na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo kuvunja benki na kumuongezea mkataba mnono na kumfanya kuwa mchezaji ghali klabuni hapo. Akiwa na klabu ya Simba amefanikiwa kucheza michezo zaidi ya 70, kufunga goli zaidi ya 17 na kutoa asisti zaidi ya 18. Matukio muhimu ambayo wanasimba hawawezi kuyasahau kutoka kwa Chama ni lile goli la tatu lililoifanikishia klabu ya Simba kwenda hatua ya makundi CAF dhidi ya Nkana FC ya Zambia, akiipokea pasi murua kutoka kwa fundi wa mpira kutokea jiji la Dar es Salaam Hassan Dilunga maarufu kama HD, na goli la dakika 88 akiwaua wana wa Kongo AS Vita, akipokea pasi kutoka kwa mfungaji bora wa muda wote wa TPL John Raphael Bocco, akimwacha Mo Hoi akitoa machozi ya kiamko mbele ya jukwaa la VIP Benjamin William Mkapa, na kukamilisha usemi wa wanasimba na wapenzi wa Simba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Huyu ndiye Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Katika maisha yake ya soka amebeba makombe mbalimbali yakiwemo ubingwa mara mbili wa ligi kuu ya Zambia, ubingwa mara tatu ligi kuu Tanzania bara akiwa na Simba, ubingwa mara mbili ngao ya jamii akiwa na Simba, ubingwa mara mbili wa kombe la shirikisho la Azam akiwa na Simba, ubingwa mara moja wa Simba Super Cup. Mbali na makombe aliyoyabeba, amefanikiwa kushinda tuzo mbalimbali. Msimu wa mwaka 2019-2020 ukiwa ndio msimu wake bora kwenye maisha yake ya soka. Alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora ligi kuu Tanzania bara, mchezaji bora kombe la shirikisho Azam Federation Cup, kiungo bora ligi kuu Tanzania bara. Akiwa ndani ya klabu ya Simba ameshinda tuzo ya kiungo bora na mchezaji bora kwa miaka miwili mfululizo. Pitso Mosimane akiwa na Al Ahly ya Misri aliadhibiwa na Luis Miquissone kwa Mkapa jijini Dar es Salaam na kuamua kumnunua kiungo huyo hatari. Ndivyo ilivyokuwa kwa Florent Ibenge, raia wa Kongo, akiwa na AS Vita ya Kongo aliadhibiwa na Clatous Chota Chama kwa Mkapa na kuamua kumnunua akiwa kocha mkuu wa RS Barkane ya Morocco. Kwa mkwanja waliotoa RS Barkane, Simba ilishindwa kabisa kuizuia saini ya kiungo mshambuliaji ambaye uwanjani anatambulika kwa namba 17 Mwamba wa Lusaka kwenda kuitumikia klabu ya RS Barkane ya Morocco. Ukimuuliza Chama vitu gani hawezi kuvisahau katika maisha yake, atakwambia kwanza ni tukio la kumpoteza mke wake kipenzi Messi Chama, mama wa watoto wake watatu. Tukio la huzuni sana hili lililomwacha Chama na majonzi makubwa na cheo cha ugani. Mechi ngumu za mpira ambazo hawezi kuzisahau ni mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Sevilla nchini Uhispania iliyopigwa kwa Mkapa chini ya uongozi wa Patrick Aussems, wengi wakimuita Uchebe, Simba ikifa 4-5. Na mechi ya pili ni ile ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021 kati ya Simba na watani wa jadi Yanga, mechi ya raundi ya pili msimu wa mwaka 2020-21 uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akifa 1-0 mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nje ya mpira, Chama anapenda mziki, picha, magari na kuangalia ndondi. Hivi karibuni kumekuwa na tetesi kuwa mwamba wa Lusaka Yupo mbioni kurejea Tanzania kutokana na malalamiko kwamba hana furaha na klabu yake ya sasa RS Barkane baada ya kutokuonekana mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Florent Ibenge. Lakini kocha huyo ametetea kiwango cha Chama kushuka kwamba ni hali ya kawaida ambayo huwatokea wachezaji wengi wakubwa wakihama klabu moja kwenda nyingine. Ibenge anaamini Chama atakuwa katika kiwango bora baada ya muda mfupi. Mashabiki wa kandanda nchini Tanzania wakiwa wanaisubiri kwa hamu saini ya Chama kutua Simba au Yanga katika dirisha dogo la usajili la Januari 2022, yeye ametokea na kukanusha uvumi huo kuwa bado ana mkataba na RS Barkane na kutoonekana kwake kwenye mechi nyingi kulitokana na maumivu aliyoyapata kwenye mazoezi. Hivyo ilimpasa aombe muda wa mapumziko ili aweze kwenda kwao nchini Zambia, lakini kwa hivi sasa amesharejea nchini Morocco na ameungana na wachezaji wenzake RS Barkane. Huyu ndiye mwamba aliyezaliwa karibu na mto wa Luapula mpakani mwa nchi ya Kongo katika jimbo la Luapula, Clatous Chota Chama, kaka halali wa Adrian Chama, mchezaji wa timu ya Zesco United na timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo. Hii ni Sports Gazebo ya Yuboxtv. Mimi ni Cindy Gagna, mtayarishaji wa makala hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zote zinazotengenezwa ndani ya Yuboxtv.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.